Nurses wako hapa 700, kama wanataka wenzao warudi kazi ndio upate kura. Wanasema wewe kurudi kwa ofisi lazima nurses warudi kazi.
And with more medical workers' tension, clinical officers in Taita Taveta have blamed the Taita Taveta County government for failing to implement their CBA, which was signed early 2026, which included the increment of risk allowances, promotions and employment of those on contract to permanent and pensionable terms. According to the clinical officers, their employer has been deliberately ignoring their welfare as their strike enters its 37th day.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity.
Tukimwangalia huyu clinical officer ashakuwa tayari exposed before hata tujue huyu mgonjwa ako na shida gani. Sasa kwenye ile CBA tumeomba serikali kwamba ile risk allowance ambayo wanatupatia ni kidogo sana, na walikubali. Baada ya ile mazungumzo walikubali na wakaweza kutupatia nyongeza ya ile risk allowance. Sasa imekuwa ni shida kubwa kwa kaunti zetu kuweza kuimplement ile CBA, especially hapa Taita Taveta County. Sisi hatuna shida na hii serikali. Shida yetu ni yale matakwa yetu ili yaweze kutekelezwa.
Wapea timelines, lakini bado hawajatekeleza hayo. Kwa hivyo without promotions, na si watu members wetu wengi wamebaki katika hizo promotions, but we demand those promotions before we go back to work. Number two, the unpaid salaries for those 8 clinical officers. Until they pay those salaries, we will still be on strike.
Kwa sababu sisi hatuna mambo mengi, ni kitu walikuwa wameagree, wamekubaliana, bado tu kuimplement. Wakiimplement hata kesho sisi tunafanya nini? Tunarudi kazini. Wale ambao hawajakuwa promoted, wapromotiwe. Tumesema kwa kuna mambo ya kitaifa na kuna mambo mengine ambayo ni ya county. Sasa kama kuna wale watu wetu ambao wamebaki wataka promotion zao wapewe, and then tutafanya nini? Tutarudi kazi.
Business operators in Migori town have raised the alarm over the accumulation of garbage in the busy market area, saying the waste has